Leo ni aya nambari 12 katika Surat Al-Baqara, aya nambari 12 katika Surat Al-Baqara, katika mfululizo wa darasa zetu za kutafsiri Qur'ani, maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ambacho ndani yake hakina shaka. Wa idha qila lahu, wanapoambiwa wao wale wanafiki. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa wao wanafiki, aminu kama amana nnasu, aminini enyi wanafiki, aminini enyi watu kama wanavyoamini maswahaba. Imani yenu iwe sawa sawa na hao maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha qila lahum, katika ulimwengu huu, na ndio waliofika maswahaba. Mtume salama anateremsha Qur'ani, anaambiwa awafundishe wanadamu waamini kama walivyoamini wale maswahaba. Wanafiki wanajibu jawabu, anu'minu kama amana sufahau, tuamini kama wapumbavu. Yaani maswahaba walionekana ni wapumbavu kwa imani yao ya kuamini kila elekezo la Mwenyezi Mungu na mtume wake, wakawa wanalifanyia kazi. Kila alichoamrishwa wakakiingiza kwenye matendo, na kila walichokatazwa wakakatazika nacho. Wakaonekana hawa ni watu wa ajabu sana, hawa ni wapumbavu kweli kweli hao. Allah anawatanabaisha Waislamu kwa kuambia, ala, tambueni nyewe Waislamu, enyi waumini, innahum, hawa waliotoa jawabu hilo, humu sufahau, hao ndio wapumbavu, kwa sababu hawataki kufuata maendeleo ya maslahi ya maisha yao ya dunia yao na akhera yao. Hao ndio wapumbavu. Lau mwanadamu anakaa kwenye tafakuri ya kuzingatia mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na ukaangalia zile faida na hasara zake, mwanadamu hana muda wa kupoteza muda. Ambao sisi katika zama za leo tunapoteza muda mwingi kufanya mambo ya kipumbavu badala ya kufuata mambo ya kiimani. Ala, tambueni enyi waumini, innahum humu sufahau, hakika wao hao ndio wapumbavu, walakin la ya'lamuna, wenyewe hawajui kama wao ndio wapumbavu. Kwa hivyo wanavyoishi katika maisha ya ovyo ovyo, maisha ambayo hayana maelekezo. Wakielekezwa kwenye haki hawataki, badala yake wanaelemea batili na ukafiri. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni wapumbavu, lakini bahati mbaya upumbavu wao wenyewe hawajielewi, hawajijui. Na ndio hatari ya mwanadamu. Allah katika kueleza masuala ya kitaalamu ameeleza faida na akaeleza uchache wa wataalamu. Wataalamu ni wachache kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Akthara nnasi la ya'lamuna, wengi wa watu si wenye kujua. Kwa wanafiki akawa wao ndio wapumbavu kutokana na yale matendo wanayofanya kwenye maisha yao, kinyume na imani ya muumba wao, kinyume ya imani ya kiongozi wao ambaye ameletwa kuja kuongoza kwenye maisha yao ya dunia yao na kuelekeza kwenye akhera yao. Allah akatwambia hawa ni wapumbavu, lakini wenyewe hawajitambui kama ni wapumbavu. Na kwa nini hawajitambui kama ni wapumbavu? Allah anazitoa na sababu pia za kujua kama hawa hawajijui kama ni wapumbavu. Wa idha laqul ladhina amanu, wakati wanapokutana na wale waumini wa sawasawa, wakutana kina Abubakar Siddiq, kina Omar, kina Uthman, kina Ali na wengineo, Wanasema qalu amanna, sisi tumeamini. Wanapokuta wale wenye imani ya sawa sawa ambao walitakiwa wale wafuate wale kina Abubakar, kutokana na imani nazo, wao wanasema sasa amanna, sasa tumeamini. Lakini ni imani ya udanganyifu, ni imani ya uongo, uzushi wa nafsi zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za nyuma, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Hapa inathibitika kwamba wao wanachokisema ni kitu cha uongo, wanakusudia kumdanganya Mwenyezi Mungu na kuwadanganya waumini. Wa idha laqul ladhina amanu, wanapokutana walioamini, kalu, wanasema amanna, tumeamini kama mlivyoamini nyinyi na sisi tuko hivyo hivyo. Lakini imani ya uongo, si imani ya kweli. Wakiondoka pale kwa waumini tu wanabadilisha mwelekeo. Wakiondoka na waumini tu mwelekeo unakuwa mwingine. Wa idha khalu ila shayatinihim, na wanapokutana na wale wakubwa wao, hawa wameitwa mashayatini, ni wakubwa wale wa kinafiki, lakini Allah akaamua kuwaita nini? Mashayatini, mashaitani wenzao. Qalu, wanawaambia inna, hakika, ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi, hatuko pamoja na wale kina Abubakari na kina Umar na Ali na Uthman na wengineo, sisi tuko pamoja na nyinyi. Msituone tunakwenda darasa zao mkadhani tuko pamoja nao, hatuko hivyo. Wako darasani, wanashiriki vikao, wakikutana barabarani, wakisalimiana, wanawahakikishia Waislamu na sisi waumini wenzenu, lakini ni kinyume chake. Wa idha khala ila shayatinihim, wanapokutana na mashaitani wenzao, kalu, wanasema inna ma'akum, sisi tuko pamoja nanyi. Innama, hakika, nahnu, sisi, mustahaziuna, tunawafanyia shere Waislamu, tunawafanyia mzaha. Si mnatujua tabia zetu, si ni watu wa mzaha bwana. Tukikutana nao tunawadanganya kuambia tuko na imani ya nyinyi, lakini tukija kwenu hali yetu kama mnavyoiona, tunawafanyia mzaha wale, si imani ya sawasawa. Na mtu anatakiwa achunguze maisha yake ya kila siku, hafanye mzaha na dini ya Mwenyezi Mungu, hufanye mzaha na Waislamu wenzako juu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja, lakini mkitana hamko pamoja. Shetu mambo koje? Harakati zinaendaje? Harakati zinaenda, tuko pamoja, lakini wakati majukumu hamkutani. Ni kweli tuko pamoja kweli? Lazima tujuane Waislamu, tufahamiane, tutambuane. Tukiambizana tumeamini, je, tunachokiendea ni cha sawa sawa na imani tuliyoikusudia? Imani haitokani na maneno kwamba nimesema nimeamini ukakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu akubali imani ya kusema. Ametaka imani iambatanishwe na matendo. Kwa kusema tu Mungu hakubali. Nasema mwenye kusema ana imani halafu matendo yake hayako sawa na imani yake, siku ya kiyama hatakuwa na chochote. Siku ya kiyama haitasaidia kitu imani yake. Ni kama wanafiki wamesema wameamini, tena wamemwamini Allah, wameamini siku ya mwisho, lakini Allah akaikanusha imani yao akasema hapana, hamjaamini, waongo, wazushi. Allahu yastahzi'u bihim, Allah atawalipa mzaha wao. Huu mzaha wa kutengeneza duniani, asema Allah atawalipa mzaha wao, wayamuduhum, atawaacha, Fi tughyanihim yamahuna, katika uovu wao wakitangatanga tu, wanahangaika na ulimwengu, cha kushika hawana, wanahangaika na maovu. Badala ya kushika na mambo mema, wanahangaika na maovu. Fi tughyanihim yamahuna, Allah atawaacha katika upotevu wakitangatanga tu, wakihangaika na ulimwengu. Sisi hatuchunguzi ulimwengu, watu wanapohangaika na ulimwengu na upotevu. Watu wanapotea kwenye ulimwengu, tunawaona kwa macho, tunawaona kwa mafundisho ya kielimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapotevu tunaonana kwenye jamii, tunawaona. Na unamuona yule anahitaji kuchukuliwa kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, yule unahitaji ukamuite aje kwa Mwenyezi Mungu, kashapotea. Nani amsaidie kumuonesha njia? Ni muumini. Muumini anaona kwa elimu, haoni tu kwa macho ya mboni, anaona kwa elimu kwamba yule jinsi anavyoishi kashapotea. Sasa kazi yako kubwa ni kwenda kumchukua umrejeshe kwa Mwenyezi Mungu. Shehe, samahani, na kuona kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na mwenyewe anafikiri ni kweli. Mimi leo kabla sijaenda msikitini swala Ijumaa, nilikutana na kijana nikamuuliza, Shehe, una swali? Akanambia si swali. Kinachokuzuia? Akasema shetani. Nikamuuliza, unakuwaje kukubali kuzuiliwa na shetani usiende msikitini? Shetani ni nani yako mpaka akuzuie? Shetani unamjua? Shetani ni nani yako? Maana yake ukisema anamzuia shetani, maana yake wewe na shetani mna mafungamano. Na kwa nini akuzuie? Shetani hawezi kumzuia mtu ila ukubali kuzuiwa na shetani. Ukijiona shetani anakuburuza, twende mpirani, ukaenda mpirani ukapoteza muda, wewe shetani umemkubalia alivyotaka yeye, sio shetani kakulazimisha. Shetani ni nani yako mpaka akuzuia kuswali? Mna urafiki wa aina gani mpaka aweze kukushawishi kukuzuia kuswali? Shetani, Mungu anasema shetani ni adui yako, na ufanye nani? Na yapo magumu ya mashetani, wewe utakuwa yatengeneze umpige shetani magumu. Wengi wetu hatuyajui. Ziko silaha yako mapambano ya kumkabili kiumbe shetani kwa kumpiga marungu. Elimu ya shetani si jambo kubwa, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Umjue shetani ni kiumbe aina gani, mbinu zake zikoje, mikakati yake ikoje, urafiki wako na yeye ukoje, na wadu wako na wewe ukoje. Mungu anasema shetani ni adui yako, na wewe ufanye nani? Alafu ndo anafika hapo akamwambia shetani kanizuia sende kaswali. Mna mahusiano gani na shetani mpaka kuzuia usiswali? Wewe umemkubali shetani kama ni rafiki yako. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihi yamahuna, Allah atawaacha katika mzaha wao na atawaacha katika upotevu wao wakitangatanga. Watahangaika na ulimwengu, kafanya mambo ya kijinga, hafanyi mambo ya kheri, anahangaika na ulimwengu mchana mzima, usiku mzima hashughulikii jambo la khairati. Akiamka usiku wa manane anafungua WhatsApp, anaangalia michezo, badala ya kwenda kwenye udhu akaweka udhu vizuri, akasimama qiyamul layl, yeye anafungua michezo kwenye WhatsApp ya simu yake usiku wa manane, au michezo ya Kiswahili. Yumo katika upotevu. Ulaika alladhina ishtarau, hao ndio walionunua, ndio waliojichagulia, ndio waliojipa thamani. Ulaika hao alladhina kwamba ishtarau dhalalata bilhuda, Wamejinunulia upotevu. Dhalalata, upotevu, bilhuda, kuliko mwongozo. Yaani wamenunua wao wenyewe kwa gharama zao wenyewe. Upotevu wameununua kwa gharama zao wenyewe. Chukua mfano, unakwenda uwanja wa Amani football, kuna mechi kati ya Mlandege na Malindi, kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Watu wanauza tiketi pale. Tiketi unanunua unapewa bure. Si unanunua? Unanunua upotevu, unanunua mwongozo. Unanunua upotevu, unanunua mwongozo. Watu wanakwenda mpirani kununua upotevu, wanakwenda gomani kununua upotevu. Yale mambo ya kupotea watu wanayanunua wenyewe kwa biashara, wenyewe wanafanya biashara kwa pesa zao kununua upotevu. Bahati mbaya sana, wasomi wetu baadhi yao wameshindwa kusimama kwenye ukweli. Mpira wanahisi kama ni starehe, ni kitu ambacho hakina tatizo kwenye Uislamu, ndio akili zao zimewafikisha hapo. Lakini ukirejea Qur'an, mambo yote ya kipuuzi kwa Waislamu ni marufuku. Mambo yote ya kipuuzi kwa Waislamu waumini ni marufuku, na mpira ni sehemu ya upuuzi. Lakini watu wanaona starehe, ni mchezo, hauna tatizo. Wataweka kwenye sijui mubaha, wataweka kwenye nini sijui wenyewe wataweka, watatumia lugha za kitaalamu za Kiarabu ili wao usifahamu upotevu wa mpira. Na wanaunga mkono mpira ni baadhi ya mashehe. Na wewe kwa sababu ni baadhi ya mashehe utasema naam, shehe fulani anaangalia mpira bwana, na wewe utaangalia. Yaani kigezo imekuwa ni mashehe. Hatukuambiwa kigezo chetu cha maisha ni mashehe. Tumeambiwa kigezo chetu cha maisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mpira una thamani kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini Mtume sallallahu asicheze? Kama ni uhalali mpira, Mtume sallallahu akacheza namba ngapi? Abubakar akacheza namba ngapi? Yangekuwepo timu hasa maalumu ya Waislamu ambayo ingetengenezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaambiwa hii bwana namba moja atakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuulizane, mpira kwenye Qur'an na Sunna uko wapi? Leo mpira ulimwengu umekuwa ndio maisha yao. Bwana mmoja anataka kunipiga mimi kwa kumwambia mpira ni haramu. Sema hivyo, mpira haramu, mimi ndio napata maisha yangu. Ndani sijui mtu kama ni kocha au ni sehemu tu ya anatuma na timu yake. Mimi ndio maisha yangu, watoto wangu wanaishi kwa mpira bwana. Sasa ndio kigezo. Basi namba wala pale watoto wake wanaishi kwa pombe. Ndio kigezo eh? Hakiwezi kwa kigezo hicho. Kigezo cha maisha ya mwanadamu Muislamu muumini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona jambo limo katika jamii lina nguvu kubwa na Mtume hajalifanyia kazi, hilo jambo bwana la matatizo. Lakini ushahidi wa Qur'an utaupata kwenye ushahidi wa mpira utapata kwenye Qur'an, alladhina hum anil laghawi mu'ridhuna, na wale wajiepusha na mambo ya nini? Mambo ya upuuzi. Mpira ni upuuzi, na ndio maana mpira hata mavazi yake ni ya kipuuzi. Yaani mavazi yao ni ya kipuuzi, ni mavazi ya uchi. Lakini hata kushangilia kwao wanashangilia kipuuzi. Na ngoma juu, na magoma pia yamo. Na watu wakitoka wameshinda wanashangilia kipuuzi, wanavua nguo na kuwakera waumini katika barabara mbalimbali, na watu wanaopita njia mbalimbali ambao wala sio washabiki wa mipira. Barabara zinafungwa kwa sababu ya mpira. Wakati huo vijana wanatembea uchi. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, Hao ndio ambao alladhina ishtaraw, walionunua dhalalata, upotevu, bilhuda, kuliko mwongozo. Fama rabihat tijaratuhum, haikuwaletea faida biashara hiyo ya upotevu. Wama kanu muhtadina, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Kwa nini hawakuongoka sasa? Na amesema kule nyuma wameamini kama tulivyoamini, mlivyoamini nyinyi. Hawakuongoka kwa sababu imani waliokuwa nayo si imani ya sawasawa. Yeyote atakayeshika imani ya sawasawa ataongolewa na Mwenyezi Mungu na atamuonesha njia ya haki. Allah akawapigia mfano wanafiki, mathaluhu, mfano wao wanafiki, mfano wa hawa wanafiki, kamathali alladhi istawkada nara, ni mfano wa yule ambaye anauwasha moto. Mtu akiwasha moto ana matarajio alifikie lengo la jambo lake. Kwa mfano, anataka kupata mwangaza, anataka kupika chakula. Kama ni kupika chakula, maana yake anakusudia chakula chake kiwive. Chukulia mfano, unapika chakula nje ya uwanja, po imetokezea mvua ikazima moto, chakula kitawiva eh? Huwezi kupata mafanikio ya chakula chako. Kwa nini? Moto umewaka, lakini ghafla likatokezea wingu la mvua likauzima moto. Mungu hapa akatoa mfano wanafiki walivyo. Mathalu, mfano wao, kamathali alladhi staukada nara, ni mfano wa mtu ambaye amekoka moto kwenye jangwa, na ni usiku sasa, kuna kiza, lakini anahitaji kupata mwangaza, lazima awashe moto. Huko jangwani amekoka moto, lengo lake kubwa ni kupata mwangaza. Falamma adhaat ma haulahu, wakati ule moto ulipomwakia yule mkoka moto, ma haulahu, kule pembezoni mwake kwenye moto ule moto ukawa unatoa mwangaza, unamwakia kwenye ule pembezoni, katika ile alipoweka moto huko pembezoni, unamuonesha ishara za mwangaza, anapata kuona, anaona kwamba kile kitu fulani pale kutokana ule moto aliokoka pale aliowasha, unamsaidia kupata nuru. Falamma adhaat ma haulahu, wakati ulipomwakia ule moto ma haulahu, pembezoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, pale pale Allah akaizima nuru ile ya moto. Mungu akauzima. Imezima nuru. Nuru inazima wapi? Nuru inazima kwenye moyo, nuru haizimwi kwenye macho. Unawezekana macho yako yakawa ni ya kipofu, lakini ukawa na nuru ya moyo. Tunaelewana? Unawezekana ukaondolewa nuru ya macho, Allah akabakisha nuru ya moyo. Kwa hiyo makafiri hawa, wanafiki hawa, kilichoondolewa kwao ni nuru ya moyoni. Dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumati la yubsiruna, akawaacha Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jangwa, wakawa hawaoni. Kitabu si wanacho, mtume si wanaye, kitabu wanacho, mtume wanaye, na lengo wameletwa mtume kuja kuongoza wa hicho kitabu, lakini kitabu hicho walipokipuuza, hawakuwa na imani ya kitabu, Allah akazima nuru yake kwenye nyoyo zao.
Watarakahum fi dhulumati la yubsirun, akawaacha katika viza vya ujinga na ukafiri. La yubsiruna, ikawa hawaoni sasa, hawaoni haki. Kwa hiyo wameachwa katika viza vya ujinga na ukafiri. Ukisikia viza anavyokusudia Mwenyezi Mungu hapa ni viza vya dhulma, si kiza cha usiku wala si kiza cha pori. Kama labda umeingia porini unaona kiza. Kiza hichi Allah anachokusudia hapa ni kiza cha ujinga na ukafiri, kwa sababu waliamua kuchagua wenyewe biashara ya upotevu, Allah akawaacha wapotee. Na Mungu hakulazimishi kwa lazima uwe mwongofu, hakulazimishi. Yeye ameweka utaratibu, una hiari kukubali au kukataa. Wahadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, nimekupeni njia mbili, ima nyie wenyewe mkubali kuchukua njia ya sawasawa ya kumshukuru Allah kwa neema zake alizokupeni, neema za imani na Uislamu, au mkatae Allah mchukue njia ya ukafiri. Na hiari yenu ni njia ya hiari, si njia ya kulazimishana. Ila ikawekewa njia hii, ukithubutu kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuanzia siku hiyo huna hiari tena kwenye njia hii. Umeelewana Islam? Kuanzia siku hiyo utakuwa wewe hiari huna tena, kwa sababu hii njia umeikubali kuchagua kwa ridhaa ya nafsi yako. Wahadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anataka aamini, anataka akatae. Inna a'tadna lidhalimina nar, lakini wataka kwenda kinyume na njia ya Allah tumeandalia moto. Kwa hii ni njia ya hiari, lakini kabla hujaingia, kabla kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, una hiari kuchagua kati ya Uislamu au kuchagua ukafiri, una hiari. Lakini ukishakuingia humu, ukishasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huna tena hiari ya utekelezaji wa dini hii. Na hapa Waislamu ndipo tunapokwama mbele ya Mwenyezi Mungu. Tulipokubali kuwa Waislamu, tukakubali uongozi ni uongozi wa Mwenyezi Mungu, inna huda hudallah, hakika uongozi ni uongozi wa Mwenyezi Mungu. Hakuna tena uongozi mwingine wa kutuongoza zaidi uongozi wa Mwenyezi Mungu. Hii yote tunababaishana tu duniani sasa hivi. Nimewaambia Waislamu Ijumaa leo, tafsiri ya Qur'ani sasa hivi haitafsiriwi kama alivyokusudia Mola wetu. Watu wanatafsiri kimaslahi, kuwaridhisha watu, kuwataka watu wafurahie kwenye maisha, wawapongeze maulama wao. Lakini Qur'ani sasa hivi haitafsiriwi kama anavyotaka Muumba. Muumba anataka tafsiri ya Qur'ani ifanye kazi kwenye maisha ya watu. Ndio tafsiri ya Qur'ani, sio tafsiri ya maneno kama anavyosema mimi kwa maneno hapo kazani ndio chama za tafsiri hapo. Hapana. Tafsiri anataka Mungu ni tafsiri ya utendaji. Ukisema umeamini, unatakiwa uchungulie kilichokufanya wewe muumini ni nini na nini unataka kutenda katika maisha yako. Tena utekeleze kwa matendo, sio kwa maneno. Na ndio Uislamu ulio duniani sasa hivi haufundishwi. Uislamu wa leo unafundishwa Uislamu wa maneno. Shehe kasema, akimaliza kusema shehe, wanafunzi kila mtu na kwake, tutakutana Ijumaa. Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Ukiondoka kwa shekhe, watakiwa ulichokisoma leo ukakifanyia kazi huko mtaani kwako.
Na hivi ndivyo walivyosoma Qur'ani maswahaba. Ibn Mas'ud anathibitisha hilo. Anasema sisi hatukwenda kwa Mtume salama kujifundisha Qur'ani aya 10, isipokuwa zile 10 tutachukua, haturejei tena kujifundisha aya nyingine mpaka tumeziingiza kwenye utekelezaji hizo. Sisi tunatekeleza Qur'ani. Qur'ani tunatekeleza kweli sisi? Qur'ani ya matendo, sio Qur'ani ya maneno. Maneno ni ya Allah, matendo ni ya kwako. Allah kashasema fanya hichi, acha hichi. Hapo ndio kwa kuingia kwenye utekelezaji sasa, sio kusema sema tu. Kwa watu wajua kusema, hapana. Tutakuwa tuingize utekelezaji wa dini ndani ya maisha yetu, na kila mmoja apanie Uislamu kuhakikisha dini hii inachukua madaraka, jambo ambalo watu wengi wanaogopa jambo hili. Uislamu kamate madaraka, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoeleza ndani ya Qur'an. Huu babaishaji wa dunia tusifuate huu. Hawa babaishaji wa ulimwengu tusiwasikilize hawa. Tumsikilize Allah na mtume wake. Allah ndiye mwenye mamlaka ya mbingu na ardhi. Sisi tusimamie mamlaka ya mbingu na ardhi, tukubali masharti ya Muumba bila kumwogopa mtu yoyote ambaye anatutisha katika ulimwengu huu. Hana uwezo wa aina yoyote. Na sisi tunatishwa. Watu wanamuogopa Marekani. Marekani ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Hana mvua, hana jua, hana uwezo wa jambo lolote ila Allah akadirie kufikia hilo jambo. Lakini sisi tunaogopa viumbe zetu, tunatishwa, tunatishika. Hakuna kutishika katika jambo la kusimamia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tusimame kama Waislamu. Leo lau kama watu wanasoma Qur'ani kama ilivyosomeshwa kipindi cha nyuma, maulamaa wangekuwa wanafunzi wanaomba amri. Kesho kuna jambo fulani fulani na fulani kafanya jambo fulani, wewe na wewe nendeni pala fulani mkafanya jambo fulani. Kule kuna kijiji hakina darasa, wewe mwanafunzi wangu mashallah nakuamini, nenda kijijini kafikisha dawa huko. Ndio maulama atakukaa hivyo. Leo tumewacha watu wanafanya kazi ya dawa, ile elimu ya dawa pia hawana, lakini wanafanya kazi ya dawa. Ukifika pahala unaambiwa shehe, twalinda nafsi hapo. Pale pana maovu, watu wanalewa, watu wanafanya zinaa, watu wengine haina uchafu, lakini watu hawasemi. Uislamu haupo hivi. Uislamu ni taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna bil munkar, kuwazuia watu wasifanye maovu kwenye jamii. Na nani afanye haya? Ni mamlaka. Dunia haitaki mamlaka ya Kiislamu, ndio tubweteke tu. Kwa hiyo dunia haitaki, na sisi ndio hatutaki, maana dunia hawataki, na sisi hatutaki. Dunia imejifunga, haitaki mamlaka ya Kiislamu, mpaka wale wa Saudia washamalizwa, wabaki ni ibada ya hija tu. Kwenye hija mashallah watakupokeeni vizuri na vyakula mtakula vizuri, lakini mambo mengine kwenye hayo hakuna tena. Sasa tusiangalie tu Saudia, tuangalie na sisi kwetu. Sisi tuko hapa, hatuko Saudia. Mtume sallam aliondoka Maka akahamia Madina, Uislamu ukasimama, si ndio? Hawalazimisha lazima Maka, ingelazimisha lazima Maka usingepata nguvu Uislamu, lakini aliona upinzani mkali hapa. Sasa ngoja nitafute pale hapo kidogo pameshuarika kidogo, pengine hapa nitapata nafuu kidogo ya dini yangu isonge mbele. Akaingia Madina. Tusomeni Uislamu kimatendo, tusisome Uislamu kwa maneno. Maneno si ya kwetu, maneno ni ya Allah. Sisi ni watendaji wa haya maneno ya Allah. Usilazimishe Qur'an lazima ujue yote tafsiri yote. Kama unalazimisha lazima ujue yote tafsiri ya Qur'an. Lazimisha kutenda hata kama ni aya moja, lakini iwe ndani ya matendo. Na hiyo moja itakuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu.
kuliko kuwa na zote zilizomo za Qur'ani alafu uzifanyie kazi. Moja tu ya kuokoa, na ushahidi upo. Mama Sumaya anauliwa, alikuwa amehifadhi aya ngapi? Sumaya mwanamke wa mwanzo kutolewa uhai kwa sababu ya Uislamu, alikuwa ana aya ngapi? Amehifadhi kitabu aya ngapi za Qur'an? Mama Sumaya. Ammar bin Yasir ameuawa katika Uislamu, ana aya ngapi? Mama Khadija amekufa na aya ngapi? Mwenyezi Mungu haangalii wingi wa aya ulizohifadhi, anaangalia utendaji wa kile ulichokitenda katika maelekezo yake. Hata kama umetekeleza aya moja, lakini kama umetekeleza kama anavyotaka, Allah atakulipa janna. Na amesema ndani ya Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, si ndio? Tekeleza kwa mujibu wa aya unaweza kuitekeleza kwa matendo, lakini utekeleze vilivyo, utasalimika mbele ya Allah, kuliko kukusanya msafu nzima ati ukaonekana wewe ndo alimu mzuri katika ulimwengu, alafu utendaji wako hauko sawa sawa katika dini. Ni msemaji msemaji tu, ukimaliza kusema hakuna utendaji. Utakasirikiwa na Mwenyezi Mungu na atakasirika na wewe, kwa sababu wewe unasema unachokisema sicho unachofanya kwenye jamii. Allah atakasirikia. Chukua aya moja, kama ni ya swala, chukua kwa mujibu wa swala ilivyoletwa, tekeleza swala kama ilivyoletwa. Inna salata kanati ala almu'minina kitaba maukuta, uhakikishe muda wa swala haukupiti, kama ilivyoteremshwa swala kwa muda wake maalum, uhakikishe hivyo. Lakini inna salata tanha anil fahsha wal munkar, uhakikishe wewe ufanye maovu na machafu, wewe utakuwa unaswali sasa na umetekeleza haki ya swala. Lakini unaswali, ukimaliza kuswali wewe ndio mshabiki mkubwa wa mpira, wewe unamdanganya Mungu tu, una zaidi hapo. Mungu anakuamrisha ukimaliza kuswali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihi. Wewe ndio kwanza zungumzia habari ya upumbavu. Unaswali swala yapi? Swala ipi? Hawezi kuwa unaswali wewe, wala kwa unamdanganya Mungu tu. Summun bukmun umyun, Hao ni viziwi, bukumu ni mabuyu, ni mabubu, umuyu ni vipofu. Fahum, wao hao, la yarjiuna, warejei. Kiziwi kawaida yake hasikii, ndio maana kiziwi hasikii. Na mtu yote akishakuwa kiziwi, hata useme naye ndani ya sikio hakusikii. Lakini na mtu akishakuwa bubu hasemi, hata umtese kiasi gani hasemi, ndio bubu huyo. Lakini na kipofu akishapofuka hata umfanyeje haoni. Kwa hiyo hao wana sifa tatu. Kwanza ni viziwi, sifa ya pili ni mabubu, hawasemi. Jambo wanaliona la haki lapo hawalisemei kama ndio haki hii, wananyamazia. Macho wanayo, masikio wanayo, ulimi wa kusemea wanao, lakini hawasemi. Ni mabubu, ni viziwi, ni mabubu, ni vipofu. Fahum la yarjiuna, hawarejei tena katika haki yao. Na anayesema maneno haya ni Allah. Ukiambiwa hurejei, maana yake ndio hurejei, kwa sababu ana sifa mbaya. Ukifikia upofu, uziwi na ububu, kwa Mwenyezi Mungu hurudi tena kwenye haki. Jambo la haki unaliona, unalipuuzia. Macho yanaona yule afanya makosa, masikio yanasikia anafanya makosa, mdomo unaokunyanyua ukasema ukemea, hukemei, umejifanya wewe mkimya, utakutana na kwaju la Mwenyezi Mungu. Kwaju lake ni kukufanya wewe kama kipofu, kama kiziwi, kama bubu, na hurudi kwenye haki.
Au kasayibi minas samai fihi dhulumat, mfano wa hawa mabubu hawa, hawa maziwi hawa, wanafiki hawa ambao wameshapewa uziwi, wameshapewa ububu, washapewa na upofu, ni mfano wa mvua inatoka mawinguni. Mvua ikitoka mawinguni, ndani ya mvua hii sio mvua ndogo, dhulumatu, mnaviza. Mvua ikiwa kubwa, manake unafiki umeshakuwa mkubwa kwenye maisha yao. Kuna unafiki, unaweza kufanya unafiki ukaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu akutubia, japo mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema unafiki atawasamehe kwa kutubu, si ndio? Lakini unafiki hawarudi tena kwenye haki, kutoka shafika kule pahala pagumu pazito, wao wenyewe hawajisikii tena kufuata mambo yao ya toba. Na wapo waliotokuwa na hayo na wapo waliotubia. Yote ni kuoneshwa, Allah atuonesha udhaifu wa wanafiki. Wanafiki wana udhaifu mkubwa sana na wana hatari kubwa sana. Wanafiki hawako kanisani, wanafiki wako misikitini, wako madrasa, wanatoa siri kutoka hapa kuzipeleka wapi? Kwa makafiri. Alafu akaambia sisi tuko pamoja na nyinyi, wala msio na wasiwasi. Nyinyi mnapanga mipango yenu ya kuimarisha Uislamu, wao wanavuruga. Kia adhana ikifika njoo adhini. Muda adhana ukifika njoo adhini. Wanafiki kazi yao ni kuvuruga harakati za Uislamu. Popote utakapoona Waislamu wanafanya juhudi yao, halafu likatokezea vurugano, basi jueni ndani yake pana wanafiki hapo. Wale wenye kuwavuruga wenzao kulifikia lengo la Uislamu, wale ndio wanafiki wenyewe. Nyinyi mnapanga vizuri, shughuli zote za kwenda vizuri, inafika mahala tayari mshaona dira hiyo, mwelekeo wa jambo letu hapo, wanalivuruga. Hao ndio wanafiki. Na inakuwa ni ngumu sana kuwarejesha katika haki, kwa sababu na wao wana mipango yao, mikakati yao, na kwenu lisifikiwe malengo. Hiyo ndio mikakati ya wanafiki. Na Mtume alipata shida sana kwa viumbe hawa, maswahaba walipata tabu sana kwa viumbe hawa, na mie na wewe katika dini hii tukisimamia Uislamu vizuri tutapata tabu sana kwa viumbe hawa wanaoitwa watu wanafiki. Allah twamuomba atuepushe na unafiki. Ni hatari sana. Ni bora ukumbane na kafiri, utamjengea hoja ataslimu. Wajadiluhu billati hiya ahsan, mtajadiliana nao kwa majadiliano mazuri kabisa makafiri. Lakini mnafiki mbaya yuko ndani ya dini ya Kiislamu, lakini amegeuza mwelekeo, halafu anashirikiana na makafiri. Siri zenu anazichukua anawapelekea wao, mipango yenu tumeipanga yanaondosha, anaipeleka kwao. Au kasaibi minas samai fihi, mfanoni kama mvua ndani yake, mvua hiyo dhulumatu munavisa, wa ra'dun na ra'di, wa barku na mamweso, yajaluna asabiahu fi adhanihi min as-sawaik, basi hujalia ile mvua na mamweso na maradi kutokana na ule ukali wake, wao wakiyasikia yale maungurumo na yale mamweso, wao wanatia vidole masikioni mwao. Nini radi na mamweso? Ni mfano huu jamani, eh? Sio radi zenyewe wala si mamweso yenyewe, ni mfano, ni mfano tu, sio radi zenyewe na mamweso yenyewe. Allah akatumia mfano maksudi ili kutuelimisha. Mawaidha kwao ndio radi, yanawakera. Mamweso ni kule kuonesha ile haki. Ukionesha hii ndio haki, wao hawaitaki, ndio mwangaza wenyewe. Kule kuwatolea mawaidha tu wao kuna wakera, wanaziba masikio yao. Fi adhanihi min asawaiki hadhara almauti, kama kwamba unaogopa kufa.
Lakini Allah asema wallahu muhit bil kafirina, Allah amewazunguka makafiri kote kote. Kote kote amewazunguruka, hawana njia ya kutoka. Pande zote walizokalia amewazunguruka wanafiki na makafiri hawa, hawana njia ya kumponyoka, hawana njia ya kumkimbia. Yakadu albarku yakhtafu absarahum, yakurubia yale mamweso yale, yakadu yakurubia albarku yale mamweso, yakhtafu absarahum, kunyakuwa uoni wao, kama kwamba wanataka kuunguzwa macho yale, yani kama macho yatatoka kwa ule mng'aro, kama utatoa macho. Kullama adhaa lahum mashaw fihi, ukiwaka kidogo wanakwenda kidogo mbele, kusogea kidogo ukadhani labda hao watanyooka. Wa idha adlama alaihim, na unapozimikia juu yao ule umweso, qamu, husimama. Wala usha Allah, na lau angalipenda Allah subhanahu wa ta'ala, la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, angaliondosha uoni wao na usikivu wao, lakini amewachia macho yao, amewachia na masikio yao, wanasikia na wanaona. Hii ni haki na walichokisema hichi ni cha haki, wanasikia na wanaona, lakini kurudi kwenye haki si jambo rahisi kwa wao, kwa sababu tayari kuna kauli ya Muumba, fahum la yarjiuna, hawa hawarejei. Tuna vile hatua walizofikia kule, macho wanayo yanaona, masikio yanasikia, lakini kusikia kwao hawasikii kwa mazingatio, hawasikilizi haki kwa kufahamu hii ndio haki na kuifanyia kazi. Hawaangalii haki kwa macho yao wakajua hii ndio haki wakaiendea. Walau sha Allah, na wangetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la dhahaba bisamuhim, engeondosha kwa wao usikivu wao, wa absarihi, na uoni wao. Kwa nini engefanya hivyo? Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah juu ya kila kitu yeye ni muweza. Angeamua tu kuondosha, ingeondosha. Baada ya kumaliza aya hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumzia masuala ya wanafiki, anawarejea wanadamu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapa nasaha, kuwaeleza wajibu wao mbele ya Mola wao. Wanadamu wote hapa hakutajwa muumini wala asiyekuwa muumini. Na hii siku ya Kiyama itakuwa ni kesi kubwa kwa kila mwanadamu ambaye hakutekeleza wajibu huu wa muumba wake, wajibu wa kuitwa akakosa kuitika. Ameitwa na Mola wake mwanadamu, kila mwanadamu, ya ayuhan nasu, enyi watu. Hapa ni wote, hakuna aliyetajwa kwa sifa ya imani. Hapa wametajwa kwa sifa za ubinadamu. Na siku ya Kiyama itakuwa ni hoja kubwa mbele ya Allah hii, nimekuiteni watu nyote pamoja, na nimekuiteni kwa malengo ya kwamba mimi muniabudu. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, ni kama vile ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sasa ole wako kwa sifa ya kibinadamu usiitike wito wa Mola wako katika kumwabudu, kama hivi ambavyo muadhin ametoa tangazo la Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, halafu wewe ukadharau ukubwa wa Allah, ukafanya shughuli zako na usitikie wito ulioitwa hapa. Ya ayuhan nas, ya ayyuhalladhina amanu. Hapa kuna watu wote, lakini pale kuna sifa ya kiimani. Yoyote atakayeitwa kwa sifa aliyo nayo alafu asitikie kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu atakuwa na hoja kubwa na atakuwa yupo kwenye kesi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yoyote atakayeitwa kwa sifa yake, iwe sifa ya kibinadamu au sifa ya kiimani, halafu umeitwa hukuitika kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, wewe ukadharau wito ule. Waislamu tumeitwa katika aya nyingi sana sifa za kiimani nyingi sana, na tumeitwa katika utekelezaji na kukatazwa. Ziko aya tunaambiwa fanyeni 1, 2, 3, na kuna aya kwamba hili msifanye, waumini msifanye hili. La tattakhidhu alyahuda wan nasara, msiwafanye mayahudi na manaswara auliyahum, kuwa marafiki zenu. Waumini na maneno hayo na Allah, msiwafanye mayahudi na manaswara marafiki zenu. Lakini ya ayuha nnas, enyi watu, ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Watu wote duniani wanatakiwa wawe wacha Mungu wote. Hakuna mtu kawacha katika nafasi ya ucha Mungu hata mmoja duniani. Ole wake asiwe mcha Mungu. Ole wake mwanadamu yoyote asiwe mcha Mungu. Ukirejea Nisai, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Lengo lile lile, watu wacha Mungu tu basi, hakuna zaidi hapo. Hakuna mwanadamu kaumbwa kwa lengo jingine. Ukimwona mwanadamu kapinda kwenye ibada, kashamkengeuka Mola wake na kashampinga, kashamkataa, kaelekea kwa shetani. Ukiambiwa Muislamu muumini, mafanikio yako haya hapa, na ukiambiwa hasara yako hii hapa, kimbia hasara, kimbilia mafanikio. Tumezungumza wanafiki hapa, almunafikuna imewasema sana wanafiki mule sura Munafikuna, lakini mwisho na wanasihi waumini, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalakum wala auladukum an dhikrillah ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum maut. Wanasihi waumini tu mwanzo hadi karibu na mwisho, ndio wanaambiwa waumini majukumu yao, baada ya kusema sana wanafiki nyuma huko. Sika tutajielewa Waislamu wa zama hizi. Kama unapoitwa ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa usogee. Nimeitwa mie, mimi ndio naitwa hapa. Usogee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio akakuita. Aliyekuita ni Allah, sio Hamisi Hamadi. Ya ayuhan nas, utege sikio, mimi ndo mtu mwenyewe na ambao mfanye nini? Ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, ni mwabudu Mwenyezi Mungu aliyoniumba. Aliumba vitu vyote vya ulimwengu, ndio unatakiwa uwe hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu dhikrullaha dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila. Wewe ndio unatakiwa kufanya hiyo kazi asubuhi na jioni. Sio umeitwa kwa sifa yako. Ukiitwa kwa jina lako hapa, fulani njoo nisaidie pesa zangu hizo hapo, utakwenda mbio kwa sababu umepewa heshima. Unaenda kwa sababu ni Msimbazi, na utaona umethaminiwa. Watu wote hawakuita, umeitwa wewe tu kwa jina lako, utakimbilia mbio kwenda kwa sababu Msimbazi. Hizi ni aya za nasaha, kuwanasihi wanadamu wote. Allah kawaita kwa sifa ya binadamu, ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa sababu ya muda tumalizie aya hii. Kwa nini Allah anataka tumwabudu yeye na tumuogope yeye? Kama tungejua sababu. Allah hatoi amri isipokuwa amri hiyo ndani yake inayo sababu. Ina sababu ya faida au ina sababu ya hasara. Yeye ndiye atakueleza hapo kuna faida, hapo kuna hasara. Hii anatueleza wazi kwa nini ametaka tumwabudu yeye peke yake, na sote kwa tumwabudu. Anasema alladhi ja'ala lakumul ardha, alladhi, yeye Allah ja'ala lakumul ardha, amejalia kwenu nyinyi ardhi hii mnaoishi nayo hapo. Ingekuwa ardhi hii twalipia kodi kwa Mwenyezi Mungu, tungeweza kulipia? Ingekuwa Allah anasema ardhi yangu ukipima kiwanja hicho unachopima utalipa kodi kila mwezi, na sasa akaweka kodi kubwa, ingeshindwa. Lakini ardhi ikatoa free.
Maji katupa free, hewa katupa free, kila kitu Allah katupa free. Si ndio tunauziana? Yeye katupa free, sisi tunauziana. Samaki wako baharini ni free kule, free kabisa. Wewe toka na daa lako, toka na bade yako ya nini ya dagaa, toka na vipande vyako vya ngisi, chukua dau lako, chukua mishipi yako, nenda utanunua kwa shilingi ngapi samaki kule baharini. Piga kasia zako, nenda kavue, utatumia shilingi ngapi? Na unachukua samaki zaidi ya milioni. Tena hicho kidau kidogo tu hicho. Angalieni Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi wanadamu, lakini wanadamu tupendeka. Katuwekea kila kitu free, sisi ndo wajanja, ndio tunauziana kila kitu, tuuziana sisi. Leo hata ya maji haya utauziwa haya. Mimi nasikitika sana nyumba kama hizi kuuziwa umeme. Nyumba kama hii ya Mungu unauzia umeme, unamuuzia Mwenyezi Mungu, unamuuzia umeme Mwenyezi Mungu. Umeme ni wa Mungu, kakupeni neema zake, halafu nyumba zake pia unamuuzia umeme. Hii imekuwaje hii jamani? Hizi si nyumba za kuuziwa umeme, hizi nyumba za free. Umeme utolewe free. Ni nyumba za nani? Aliyetoa neema ni nani kwani? Si Mungu? Inakuwaje unamuuzia Mwenyezi Mungu umeme? Mwenyezi Mungu unamuuzia maji. Unamfungia nini aitwaje ile tukuza ya maji? Unamfungia tukuza umeme nyumba yake. Na neema yenyewe anakupa yeye. Alafu pia unamuuzia. Maajabu makubwa haya. Takao patikana watu wenye kujielewa. Ifike siku nyumba hizi umeme iwe ni free. Neema hizi za Mungu zote. Kwani nyumba yake tuilipie? Umeme wake tuulipie. Mungu pia tumtoleshe pesa. Tumuuzie nyumba yake umeme. Hii imekuwa kali sana hii. Inshallah nikipata nafasi ya Waislamu kusimamia mambo yao na ikawa kuna uchumi unaruhusu, mimi nyumba zote za Mwenyezi Mungu nitazitolea umeme bure biidhnillah. Zote nyumba za Mungu zote umeme bure na maji bure. Nataka niwaweke sawa na Waislamu, maana kuna watu wanaweza kutoka hapo baada ya kuiona hii wakaanza kuleta kejeli. Mimi ninaamini ahadi ya Mwenyezi Mungu itatekelezwa. Ninaamini ahadi ya Mwenyezi Mungu itatekelezwa. Niwe mimi au mwenzangu, iko siku nyumba hizi zitakuwa hazilipi umeme biidhnillah. Tunafanya juhudi ya kunyanyua Uislamu kwenye jamii, na ndio juhudi yetu, na tunaunyanyua kwa maana ya kuunyanyua. Ndio maana tunasema hizi darasa hizi zisiwe darasa kama watu walizozoea. Nadhani sisi mwenyewe mnaona darasa zina mwelekeo tofauti, eh? Si ndio? Hamna hisi kama vile darasa zenu mnazozoea na hizi zinalingana? Hazilingani. Sisi tuna mwelekeo wa kuzifanyia kazi aya za Mungu kimatendo. Tuwe na moja tu, hiyo moja tuifanyia kazi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatia taufiki. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie na atuwafikishe katika Uislamu na aturidhie amali zetu ambazo tunazifanya. Iwe ni sababu kutusamehe sisi na wazazi wetu inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.